Siasa mkongwe na mwenyekiti wa chama cha UDP John Cheyo ametoa baraka zake rasmi kwa mgombea wa nafasi ya urais kupitia chama hiki cha UDP Bi Saumu Rashid, sasa rasmi akielekea kuomba kura ama ridhaa wa Tanzania. Kwa uchache tukamsikilize Saumu Rashid akizungumza namna ambavyo amepokelewa na mwenyekiti wake huyo.
Tunaipongeza Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa namna ambavyo imejipanga. Tangu hatua za awali ilitupa ushirikiano mkubwa sana. Baada ya kupata fomu zile za uteuzi, tulijipanga kama chama kwenda kutafuta wadhamini, kwa sababu kwa mujibu wa sheria ni wadhamini 200 kwa kila mkoa, kwa maana mikoa 10 ambayo Tanzania bara ni mikoa 8 na Tanzania Zanzibar ni mikoa 2. Ilikuwa ngumu kidogo kwenda kwa wananchi lakini na kupata wadhamini, lakini tulifanikiwa kwa wakati na tukaweza kurejesha fomu pamoja na wadhamini, lakini kulikuwa na vigezo mbalimbali ambavyo vinakamilisha taratibu, kuna kiapo. Na mwaka huu niseme nimeona maboresho makubwa hata mahakamani, kwa maana majaji walitupa ushirikiano mkubwa sana. Wakati mwingine walitupigia simu, unapanga muda wako wa kwenda, hata kama ulikuwa na changamoto unamwambia basi nakuja muda fulani. Kwa hiyo huu ndio ushirikishwaji tunaoutaka, kwa maana kwamba uchaguzi huu upo kwa mujibu wa katiba kwamba ni kila baada ya miaka 5 unafanyika uchaguzi. Kwa hiyo taasisi hizi kama ambavyo nimesema, labda mahakamani na kwingineko ambapo moja kwa moja wanahusiana na mambo ya sheria kukidhi, wakiwa wanafanya mambo kama hivi mwaka huu, tunaona kabisa hata haya malalamiko madogo madogo yatakuwa hayapo. Kwa hiyo mwaka huu nimeona huo utofauti na ni maboresho makubwa. Lakini kipekee kama ambavyo mmeona, baada ya uteuzi tumepata magari ambayo yanatuwezesha kwenda katika maeneo tofauti tofauti, kwa sababu unakuta wakati mwingine unataka kwenda kwa mujibu wa ratiba yako ya kampeni, unataka kwenda maeneo ya vijijini, lakini unakuta una gari ambalo halina uwezo. Kwa hiyo kwa hatua hii tunaamini kabisa tutawafikia wananchi wote na watakwenda kutusikiliza. Na sisi kama chama tunasema kwamba tunaweza kuchaguliwa bila kumchafua mwingine. Mimi kama Saumu, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niende nikaseme nitawafanyia nini wa Tanzania ili waweze kunichagua, nisimtukane mwingine ili wao wanione mimi bora. Hapana. Kwa hiyo sisi kama chama tunajielekeza kabisa kufanya siasa za kistaarabu na tunaendeleza kauli mbiu ambayo iliasisiwa na Baraza la Vyama vya Siasa, kwa maana ni vyama vyote vya siasa, acha sera ziongee. Na kauli mbiu nyingine ni imarisha demokrasia, tunza amani. Pamoja na kwamba tunaenda kufanya mchakato huu wa kikatiba, lakini tukumbuke ni miezi tu miwili. Baada ya hapo tunaendelea na maisha yetu kama kawaida. Kwa hiyo ni muhimu sana kuendelea kuidumisha hii amani ili haya mambo yaweze kuwa yanakuja kwa vipindi vyake, kwa maana tutamaliza uchaguzi huu, lakini kama ambavyo tunasema mwisho wa uchaguzi ni mwanzo wa uchaguzi mwingine. Sasa hata sisi tutakapomaliza uchaguzi huu tumeona kabisa kama chama kuna haja ya kujipanga vema ili mnapokuja kufika kile kipindi kuna vitu mnakuwa mmevifanya, mmekwenda hatua kubwa zaidi. Kwa hiyo kwa namna ambavyo tumeona katika taasisi hizi maboresho makubwa yamefanyika, na hata chama sisi tutaanza kujipanga mapema zaidi. Lakini tunakwenda kwa wananchi kuomba ridhaa hiyo waweze kutuchagua. Kama ambavyo unajua sera yetu ambayo aliasisi mzee wetu Mheshimiwa John Cheyo, sera ya kuwajaza watu mapesa, ni kwenda kufungua zile fursa za kiuchumi. Kwa maana mtu anapokuwa amelima mazao yake basi kuwe na soko la uhakika. Mtu anapofanya biashara yake kusiwe na vikwazo. Na hii sisi kama chama tunatamani kuwa na Tanzania ya walipa kodi. Yaani mimi kama Mtanzania nijue umuhimu wa kodi yetu, kwamba mimi nikilipa kodi, hii kodi ndio maendeleo yetu. Tusiwe na wale wa kukwepa kodi bila sababu za msingi. Kwa maana ya kwamba tunajua maendeleo yote ni lazima yatokane na kodi za wananchi. Kwanza sisi tumefika hapa kwa mheshimiwa mwenyekiti wetu kwa sababu kwanza ndiye mlezi wetu, lakini vile vile kupata baraka zake, kwa sababu tunakwenda kwenye kampeni. Yeye kwa sasa hivi hataweza kwenda kwenye kampeni, lakini moyo, masikio na maono yake ni sisi tukafanye vizuri. Kama ambavyo nimesema tangu awali, anatamani tunapokuwa majukwani tukanadi sera zetu. Anatamani tunapokuwa jukwani tuendeleze kuimarisha msingi wa amani, kwa sababu kama ambavyo nimesema tangu awali, tunakwenda kwenye uchaguzi huu kwa sababu nchi yetu ina amani.
Leo ingekuwa kuna vurugu Tanzania, hata huu uchaguzi tusingeuweza kuufanya. Kwa hiyo haya hayakutokea kwa bahati mbaya. Kwa hiyo yeye anatamani kuona kwamba sisi kama wasaidizi wake, kama mgombea ambaye nimetokana na chama chake, kwa yale yote ambayo ameyaasisi ndani ya chama chetu, ambayo sisi tunajivunia kwa popote pale tunapokwenda tunaona matunda yake. Kwa kweli tunatamani sisi pia tunapokwenda tuweze kwenda kufanya yale yote ambayo ni maono yake, kwamba tukanadi sera, lakini matusi ama kejeli ama vitu vyovyote ambavyo sivyo vya msingi tuviepuke. Lakini vile vile kuna maadili ya uchaguzi ya ambayo tumeyasaini kama vyama, kwa sababu hayo ni lazima uyasaini kama mgombea, lakini kama chama. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba sisi tumejipanga kufanya siasa za kistaarabu, tuende tukanadi sera zetu na ilani ya chama chetu, ili wananchi sasa waone tofauti yetu na vyama vingine. Na tunaamini kabisa tunaweza kuchaguliwa bila kumchafua mwingine, tunaweza kuchaguliwa bila kuongea lugha za dhihaka, tunaweza kuchaguliwa bila hata kuongea vitu ambavyo ni negative sana. Kwa hiyo tumejipanga kama chama na tunatamani kuona kwamba Saumu anaingia madarakani, tunashika dola. Kwa hiyo ni Saumu na mgombea mwenza, lakini mwisho wa siku pamoja na kwamba ni Saumu lakini ni chama. Kwa hiyo tunatamani hii brandi ambayo imetengenezwa na chama chetu hata sisi tuishikilie vizuri, kwa sababu amani ni kama yai, likiponyoka tu likivunjika tena hapo kwa kweli inakuwa ni hasara kubwa. Kwa hiyo msingi huu na sisi kama wasaidizi, kwa kuwa tumekuwa katika misingi hiyo, tunaona kabisa kwamba hatutakiangusha chama chetu, lakini hatutamwangusha muasisi wa chama chetu Mheshimiwa John Cheyo. Sisi kwanza, kauli yetu mbiu kubwa kwamba amani na utulivu, maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo tunasema tu kwamba pamoja na yote ambayo tunayasema, kubwa kabisa ambalo tunaenda nalo muda wote, tukilala tukiamka, ni kudumisha mazingira ya amani na utulivu. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni kama kauli mbiu yetu kwamba amani na utulivu ndio msingi wa maendeleo yetu. Wito wangu kwa Watanzania wote, tunawaeleza kwamba wajitokeze kwa wingi, macho na masikio yao ni Mwanza, wilaya ya Magu, tunakwenda kuzindua kampeni zetu siku ya tarehe 1. Karibuni Watanzania wote mtusikilize sera zetu, ilani yetu na namna ambavyo tunaweka ahadi kwa Watanzania ili waweze kujitokeza siku ya tarehe 29 Oktoba.
Tunafurahi sana kwamba mtihani wa kwanza tumepita na haikuwa rahisi. Kwa hiyo natumia nafasi hii kumpongeza sana sana katibu mkuu wetu na pia na naibu katibu mkuu kwa kupita mtihani huu, na tunatumaini tunakoenda mambo yatakuwa mazuri. Pia natumia nafasi hii kusema kweli tume imetufurahisha. Tumerudi kule kule 95 tulipoanza, wangalau unaona mkono wa kusaidia kama mgombea cha kufanya. Nimeona tume wakati inakukabidhi fomu, pia imekabidhi gari ya kusaidia kwenye kampeni. Hili tunashukuru sana, maanake wewe unashindana na mtu mwenye magari 100 na wewe uko kwa mguu huwezi ukafika mahali popote, lakini wangalau kuwa na gari moja, na naambiwa pia unapata mtu wa ulinzi, sijui wawili, sijui mmoja, wawili, mmoja na dereva. Tunasema mnyonge, wanasema nini? Mnyongeni, lakini haki yake ya kusema umefanya vizuri lazima uitamke. I think kwa hili tume imefanya vizuri sana na nawapongeza tume. Lakini mimi ningetamani zaidi kwamba mawazo ya tume na kazi wanayofanya ingeteremka mpaka chini. Unakutana na watu wa aina hiyo hiyo ambao wako pale kusaidia mafanikio kwa njia ya haki. Na hili neno haki limetamkwa na kila mmoja. Kwa hiyo mimi nimefarijika sana kuona kwa kwamba tume inaelekea kuzuri. 1995 mimi nilikuwa mgombea na tulipewa walinzi na tukapewa magari mawili, na kweli yalitusaidia tulipokuwa tunakwenda Kigoma. Kuna kachui kalikuwa kamekaa, unajua kutoka Mpanda kwenda Kigoma kuna kamsitu, lakini waliweza kutusaidia, na pia kwa gari waliotupa liliweza pia kutusaidia kutuvuta na nini na mambo kama hayo. Kwa hiyo hii haki lazima ionekane inatendeka, na naona tulichoona sisi kwa UDP, na sisemei watu wengine wanaweza kuwa na mawazo tofauti, lakini kwa UDP tumeridhika na vile tume imefanya kazi kwa njia ambayo ni ya haki, na tuendelee hivi, kwa sababu haki ndio huzaa amani, na sisi wote zaidi UDP hatukusema UDP kwa makosa, ni upendo daima pamoja, na hili tunaliamini kabisa. Na palipo na upendo hakuna vita. Wewe utafanya vita na mtu umpendaye. Kwa hiyo sisi tunapoona matendo ya namna hii, tuona matendo haya yanaiweka nchi karibu zaidi na kutengeneza uwezekano wa kuendelea kuwa na ushindani ulio wa haki. Kwa hiyo wagombea wetu nawapa hongera sana, mpeperushi bendera yetu vizuri.
Asante mwenyekiti.
Bwana Juma, makamu wa rais, wewe jitahidi, hatutaki kuishia hapa kuwapokea wagombea, tunataka kuendelea mpaka tupokee rais na makamu wa rais.
Asante mwenyekiti. Asante.
Kwa hiyo kwa upande wa UDP tunaombea kwa Mwenyezi Mungu awatangulie, tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu hata usafiri tuliopewa waendeshe vizuri,
Asante. Asante sana.
pasiwe na matatizo ya ajali na vitu kama hivyo.
Amina.
Wote tunataka ushindi, na UDP iko tayari kumshangilia yoyote atakayechaguliwa na wananchi, kwa sababu huo ndio utamaduni wa Tanzania kwamba kila miaka 5 tunaingia kwenye uchaguzi, na inakuwa wao kama vile katiba yetu inavyosema, wananchi wa Tanzania ndio wenye haki, na sio haki tu, ndio wakuu wa nchi hii. Na kwa sababu wote hatuwezi kuingia Ikulu, lazima tuchague mtu mmoja, lakini kwa njia ya haki. Naiomba tume ikubali kuwa tume ya haki na ikubali kuzuia chochote kile, amri yoyote ambayo inatoka kwa mtu mwingine. Tunataka tume ya haki, na pia tunataka kuwa na uchaguzi ulio wa salama, na mshindi tutamshangilia.